Unakumbuka ambapo Diamond Platnumz aliandika mfululizo wa Insta story kama 4 hivi akizungumza ni jinsi gani yuko tayari kurudi kwenye muziki, lakini pia atavyokuja kuwashangaza watu wengi ambao aliwapatia nafasi ya kufanya makubwa kwenye muziki ila wameshindwa kuifikia hata robo yake. Bas, wacha nikwambie hiki. Diamond ameachia kionjo cha wimbo wake ambao unakuja, though hajasema unatoka lini, lakini unaitwa Shu. Yes, ameachia Shu Challenge ambapo naweza nikasema imefanya vizuri kwa sababu mtandaoni watu washaanza kuruka nayo. Yaani kila mtu utaona yuko busy na Shu Challenge, which is ndo kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Hii ni ngoma ambayo inaua mapiano hivi, ni ngoma ya mapiano na yuko tayari kwa ajili ya kuachia, kama unavyoona Mzee Yobo hapo na wenzake wanafanya hiyo challenge, lakini pia yeye na Zuchu tayari waishafanya. Sasa in case ili kupita kwa namna yeyote ile, I mean kwa namna yoyote ile, wacha nikusomee kile ambacho alikuwa anakiandika kwenye Insta story yake Diamond Platnumz, ambacho kilifanya watu wengi waanze kusema mwamba anajishtukia au imekuwaje. Kwanza alianza kuandika hivi: Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe. Anasema mawe zangu, kolabo za nje na ndani, na nitahudumu hapo kwa namba 1 on trending, number 1 on trending, kuanzia Julai 2023 hadi January 2024. Nitampisha msanii wangu mpya, wasanii wa Wasafi na ninaoheshimiana nao. Alafu akaendelea kuandika, wakati naanza movement za kutoka nje ya Afrika, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu. Okay, mkaanza kuwapa kichwa wasanii wasio level yangu washindane nami. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Katupa dongo one time up. Akaendelea kuandika hivyo, kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Anasema ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu wasishindane. Au, okay. Anasema mnaowashindanisha ili wayafanye hata robo ya niliyokuwa nikiyafanya kwenye matuzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za wa Nigeria leo. Lakini wote viliwashinda, hasa wanaume tunaoyaweza, tunapoanza tunaomba mtulize K. Sasa sijui komwe sijui nini anamaanisha. Alafu mwishoni akamaliza kwa kuandika, na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na rafiki zangu tokea Tanzania ama East Africa, nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unavokuja. Hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Matter of fact, naweza hata zianzisha. Sijui ndo akaanza na shu, maana shu kimetoka kionjo tu, watu washadata nayo. Anyways, that's my boy Diamond Platnumz, ana jambo lake jamani, mpokeeni na ngoma ndo kashaitoa. Pita pita mtandaoni kwenye my Insta story yake pale utakutana na challenge watu washaanza kufanya, yeye mwenyewe na Zuchu tayari washafanya. Ni kuzuri buda. One time for Diamond Platnumz.